Tena ndani ya U Center 3 hapa ambapo leo ni siku bora kabisa katika mji mkubwa wa Kakuma. Inapotokea show kabambe kabisa ya Miss KK inafanyikia hapa Kakuma kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo tunaenda kupata wengi, tunaenda kupiga nao story kupitia kioo chako cha Bazzika Media pale unawasikia wengi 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 ambao nitakuletea story tofauti tofauti leo hii. Nimekuahidi ndugu yangu tangia last week kwamba nitakuletea matukio tofauti tofauti. Usishangazwe na mavazi niliyovaa bana, haya ni mavazi ya kawaida. Unaonekana kama ustazi fulani hivi ndani ya Miss KK bana. Mimi ndo tofauti kabisa. Tunaenda kwa Mr. George hapa, tunaenda kupiga naye story mbili tatu ili tuweze kujua bana nini ni furaha yake kwa siku ya leo. Awote wewe, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba nitakuwa na watu tofauti tofauti hii leo. Bana, nipo na mtu mbele yangu hapa kama mnavyomuona hapa, atajitambulisha majina yake alafu tumjue yeye ni nani. Bana, mambo vipi?
Fiti fiti.
Kama kawaida.
Niko fiti.
Naona una furaha sana leo.
Nina furaha kwa sababu kitu cha kwanza uhai nao, alafu afya pia.
Okay, hebu jitambulishe majina yako na upo kama nani leo?
Naitwa Jojo Lwanda.
Jojo Lwanda, kutokea wapi labda?
Mi ni station manager wa REF FM 88.4.
Ref FM. Okay.
Umeona lebo lakini.
Nimeiona kabisa. Hebu tuambie bana Mr. George hapa leo siku ya Miss KK hapa upo kama nani na tuambie furaha yako kwa siku ya leo ipoje?
Nipo hapa kitu cha kwanza kuweza kusupport talent. Unajua sio kawaida kuwa na kitu kama hiki, na pia napenda sana kushukuru Bwana Imani ambaye ameorganize such an event.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunapatia vijana support na pia kuona ya kwamba tunaweza saidia vipi zile talents ambazo ziko.
Ndio.
Kwa hivyo general niko hapa kupeana support na pia kama itawezekana pia kupeana ushauri kwa wale vijana ambao wanajiingiza katika talent tofauti tofauti.
Okay. Okay. Kwa mara ya kwanza kabisa imekuwa kufanyika event kama hii ndani ya mji mkuu wa Kakuma, na zilikuwa zikitokea, lakini kwa sasa hivi zimekuwa ni mara ya kwanza ambayo inafanyika hapa mjini Kakuma, na baadhi ya watu walikuwa wakiona hiki kitu hakiwezi kufanyika kabisa kwa mara ya kwanza hivi. Sasa kwa ukubwa ambao unapokelewa sasa hivi na watu, na wewe Mr. George kuwepo hapo, ungependa kupeleka ujumbe wako kwenye jamii kama nini labda?
Ujumbe katika jamii ni kwamba ni vyema kuweza kutambua talanta ambazo ziko katika jamii zetu.
Ndio.
Maanake community, nimekuja kugundua kwamba community iko na talents nyingi sana, na ujumbe kwa vijana ni kwamba ukihisi ya kwamba uko na talent fulani, jitokeze, usiikalie pale nyumbani, jitokeze, maanake kuna mashirika mengi sana ambayo yanajitokeza kuweza kusupport talents.
Ndio. Okay. Yeah, na support.
Kwa hivyo talents zitakuwa zinakusaidia sana wewe kama kijana kuhakikisha kwamba unaenda to the next level.
Ndio.
Unajua unaweza kuwa umekalia talent ambayo inaweza kukufikisha hata Ulaya lakini hujui. Kwa hivyo unapojitokeza basi inakuwa kwamba unaonekana, alafu mashirika yanakusaidia.
Okay, asante sana Mr. George. Hebu tuambie ubora wa Ref FM ndani ya Kakuma ni nini?
Ubora wa REF FM ndani ya Kakuma bwana, pamoja na Kalobeyei tunahakikisha kwamba tunapeana information, tunahakikisha kwamba tuna entertain kama kawaida, kwa sababu hapa sasa tuko katika entertainment, kuhakikisha kwamba tunapasha wana Kalobeyei na wana Kakuma kila kitu ambacho kinafanyika, na pia tunafanya kazi pamoja na communities kuhakikisha kwamba tunatoa ile sauti, maanake tuseme ya kwamba usemi wako siku zote huwa ni sauti yetu, ya kwamba unaposema kitu basi sisi tuna amplify sauti yako ili iweze kusikika.
Pamoja na Kalobeyei, sorry. Okay.
Yes.
Labda tukisema Ref FM na kuna vituo vingi vya radio hapa vipo, kuna Tana Yeche, kuna Tana Sufa, sijui nini, radio nyingi ziko hapa. Je, ukiangalia Ref FM katika hizi channel zingine unaiona wapi Ref FM?
Ref FM nikiangalia 88.4 katika station zote ni station namba 1.
Namba 1.
Maanake tunazungumza na msikilizaji, tunaenda mpaka on the ground kuhakikisha kwamba tunahisi chenye unahisi pale katika ground. Kwa hivyo siku zote tumeweza kufanya wasikilizaji wetu kama jamii, maanake tunahusisha katika program zetu ambazo tunafanya, tunahusisha, kwa hivyo wanahisi ya kwamba they are part of us as well.
Okay, asante sana. Tunarudi katika Miss KK hapa hapa. Kama mlivyomsikia, hizo ni comment zake ndani ya Mr. George hapo kwa kutoka manager wa Ref FM, right? Okay. Hapa tunarudi, ingekuwa wewe ndio Iman katika hii event hapa, ungebadilisha kitu gani ili kionekane ni kizuri zaidi, ili next watu wavutiwe zaidi?
Ningekuwa mimi ni Imani kubadilisha, singebadilisha chochote, manake mwanzo nahisi ya kwamba tuone jinsi shughuli nzima itakavyoendelea, alafu baada ya pale tunaweza kaa chini na Imani kamwambia, "Eh bwana, hapa ulifanya hivi, ulifanya hivi, labda ukiongeza kitu kama hiki basi next season itakuwa bora zaidi." Kwa hivyo acha tusubiri tuone shughuli jinsi ilivyo, alafu mwisho wa siku tunaweza zungumza jinsi ya kuweza kuimarisha.
Una kipi kingine labda cha kuongezea?
Talanta tuweze kuzikuza, na pale Ref FM una feel free tena zaidi kuweza kututembelea anytime, na kila siku redio yako iweke kwenye 88.4 siku zote.
Okay, asante sana. Comment yako moja kwa Bazzika Media ni nini?
Kazi nzuri mnafanya na endeleeni kuendeleza Ile shughuli ambayo mnafanya ili kuweza kuhakikisha mnapasha jamii na vile vile mnazungumza yale masuala ambayo yanahusu jamii na kuathiri jamii.
Okay, asante sana Mr. George.
Shukrani.
Okay. Alright, alikuwa ni Mr. George hapo bana leo ndani ya kioo chetu cha Bazzika Media. Kuna watu wengine ambao nitakuletea hapa leo, tunaenda kuzunguka hapa tu. Mambo vipi?
Poa sana.
Kama kawaida.
Poa.
Naona mmengaria, wacha nikae katikati hapa bana. Sijui inapendeza nikikaa hivi.
Ya, unapendeza.
Wewe unakaa poa sana.
Okay bana, mimi naitwa J Brown kutoka Bazzika Media. Hiki ni kioo cha Bazzika Media. Tupo ndani ya Miss KK hapa Kakuma. Kwa mara ya kwanza inafanyika show kubwa kama hii hapa. Ni ipi furaha yenu? Tunaomba mjieleze mmoja mmoja. Tunaanza upande wa kushoto.
Naitwa Harriet Muthoni. Mi ni designer na pia nitakuwa judge siku ya leo.
Okay.
Yeah.
Okay, na madam hapa?
Naitwa Emma Nasuru from Host Community.
Okay.
Nitakuwa judge.
Okay, kama judge umeipokeaje hii show ambayo inafanyika leo? Furaha yako ni ipi?
Nimetoka kwa fashion industry, kwa hivyo nafurahi every time na attend event kama hii, nimefurahi sana.
Na wewe pia?
Mimi nimekuwa model for so long, so now I'm practicing.
Kumekuwa na comment mtaani kwamba hii Miss KK haitakuwa ikipatikana, yani haitofanyika kama ambao sasa hivi inavyofanyika sasa hivi. Watu wengi walikuwa wakiona hili ni kama mchezo unaotenda kufanyika pale na haitakuwa kubwa kama hivi. Je, kama nyinyi ambao ni majaji kwa siku ya leo mmeinvitiwa, mko hapa, mnapenda kuambia nini wale watu walikuwa wakifikiria hiki kitu ni kitu cha ujinga?
Oh. Nataka kuambia waaminie watu wao. Mtu akipresent goal yake ama dream yake ya kufanya ile kitu hata kama ni kidogo, tuwaaminie, tuwasupport badala ya kuwashuku na yeah.
Okay.
Lazima ikuwe kubwa. Anything dealing with modeling is always fun.
Okay.
Lazima watu watokezee.
Hebu tuambie experience yako kwenye haya mambo na modeling bana, unavyoona wewe bana, imekaaje kwako wewe?
Mi nimependa sana, naona models wanajitayarisha vizuri, tunawangoja pale watu entertain, tuone skill yao. Hii mambo ya modeling inanipendeza sana. I'm so proud.
Je, kuna mtu labda kabla hujakufika hapa, kuna mwanadada ama mtu yoyote mwanaume ambaye anaenda kuperform pale alisha kukupigia simu labda akakwambia, madam bana, nilikuwa naomba ile siku ukifika pale bana uniangalie mimi vizuri kabisa yani?
Hapana, actually tumejua kuhusu kujudge a few days ago, na hiyo ni juu ya ku retain credibility ya hii event.
Hey. Okay.
Actually hata, oh, sorry, kuna vumbi.
Ni vumbi hilo kawaida kama huku kwetu.
Hatujajua models hata bado, kuna tunawaona tu kwa umbali, lakini hatuna uhusiano wa karibu na wao.
Okay, na huku?
Hatujui hata hatujui kina nani wana
Okay, labda ikitokea sasa hivi kuna kijana umemuona pale amependeza kama jaji. Je, inaweza ikatokea labda madamu hapa akaona bana, hapa akitoka huyu lazima nipite naye?
Hapana, mimi well, naweza toka naye kuwe model wangu kwa sababu mi nahitaji models kwa brand yangu, lakini si kwa uhusiano wa aina nyingine.
Okay, tunaomba ushauri wako kwa vijana ambao wamekaa kule mtaani wana vipaji lakini hawajitambui mpaka sasa hivi na wanaona vitu kama hivi vinafanyika lakini hawaamini bado katika vitu kama hivi. Unawaambia nini?
Nitawaambia that ukiendelea vivyo hivyo utaangalia 5 years from now alafu ujiambie, wa 5 years ago ningeanzana na talanta yangu kama yule na yule na ningekuwa mbali kama yule na yule, lakini mimi nililalia. Kwa hivyo wakati ni sasa, anza saa hii, ndo miaka 5 ikikuja already usha establish.
Okay, upande huu?
wajitokeze kwa wingi kwa sababu modeling inafikisha watu mbali.
Okay.
Unaweza itwa hata Australia ama wapi ushowcase, utakuwa star.
Okay. Okay, madam bana, hebu tuambie kwa katika upande wako unatarajia labda hawa watu wanaenda kuperform pale wawe kwa mfumo gani, wawe vipi labda ili wavutiwe na wewe katika nyanda zako ambazo za ujaji hapo ulipo sasa hivi, labda unapendekeza watu wenu labda unapoangalia wawe katika sekta gani labda?
First of all, natumai watu watatembea na ule mwenendo mzuri. Pia watadress vizuri na pia wakuwe na self confidence, na tena hapo mwishoni tutauliza maswali na it's a lot about to do with social impact.
Okay.
Atasaidiaje jamii akishatoka huko nje. Kwa hivyo anaweza shinda kimavazi, lakini tukiangalia mahali anaenda kutoka hapo asitupendeze. Kwa hivyo tunaangalia all round.
Okay. Na upande huu?
Lazima akuwe confident, akuwe amejitolea kabisa, ako passionate about it, passionate about the community. So ni hiyo mostly ndio tunaona.
Okay, madam, ungekuwa wewe ndio Iman siku ya leo, kitu gani ungekiongeza na ungekipunguza katika hii event?
Nimeona kuna watu ambao nafasi imekuwa, kuna wale watu Hawatatosha. Ningeongeza space, ningeita a lot of donors wakuje wasaidie Imani next time, atuchukulie nafasi kubwa zaidi, ndio vijana wengi zaidi waweze kuja hapa. Kwa hivyo nimependezwa sana na the whole setup, na since ni ya mwanzo ni sawa, lakini for the next one ningeongeza nafasi.
Okay.
Kila kitu ambacho kinaanza lazima
kiwe na ugumu kidogo, yani mwanzo ni mgumu.
Lakini mimi naona yeye ako sawa.
Ako sawa.
Amepanga vizuri.
Hebu mwambie kitu ex wako.
I hope ako sawa na namtakia mazuri pia maishani na
Hebu pande huu kidogo.
Ati nimwambie nini?
Mwambie kitu tu ex wako.
Namtakia mema.
Namtakia mema. Okay, asante sana. Mimi ni J Brown, nilikuwa na majaji wetu wa siku ya leo hapa. Kabla tujamaliza madamu hapa bana, tuna magari mengi sana. Alafu upande wa nyuma yupo ex wako. Mambo ni mawili, unaambiwa urudie kwa ex wako mpite katika ile njia ugongwe na gari. Kitu gani kwako kizuri?
Nigongwe? Na
Ex wako yupo nyuma, unatakiwa urudi kwa ex ama upite katika barabara pale?
Na nitagongwa either way. Ama
yani ugongwe pale ufe kwa ex.
ama urudi
Nitarudi kwa ex, bora uhai.
Inaonekana kwamba ex wako unampenda sana bado.
Bora uhai.
Na upande huu?
Bora nirudi.
Okay, asanteni sana bana. Tulikuwa na majaji wetu siku ya leo hapo bana. Nimekuambia nitakuonesha watu tofauti tofauti ndani ya kioo cha Bazzika Media hapa. Chidire nyuma ya kamera, mimi ni J Brown.